Ni asubuhi fulani na mapema hivi, Bibi Tessa anaamka na kupakia vitu vyake vya muhimu akijiandaa kwenda kuanza chuo, yaani college kwa mara yake ya kwanza. Mama anamuita na kumkumbusha baadhi ya vitu asisahau kuvibeba, kwa maana anaenda kuishi huko huko hatakuwa akitokea nyumbani, yaani anakwenda kuishi hostel. Basi Tessa, mama yake pamoja na rafiki yake wa kiume tangu utotoni ambaye anaitwa Noah wanapakia mizigo kwenye gari na moja kwa moja safari ya kupelekwa chuoni inaanza. Baada ya kufika chuoni na chumba alichopangiwa Tessa kuishi, mama hakuridhika na chumba hicho kabisa, sababu kulikuwa na binti aitwaye Steph ambaye ana tabia za kiuni sana na pia ni msagaji anayetembea na wanawake wenzie. Lakini kwa upande wake Tessa yeye anakataa na kumwambia mama yake kuwa yeye ni mtu mzima sasa, anajitambua na hawezi kuiga tabia za kipumbavu. Steph ni roommate wake tu, haina shida. Mwishoni mama na Noah wanamuaga Tessa na kumwacha chuoni hapo. Tessa anarudi chumbani na kuanza kupiga stori na rafiki yake mpya Steph, na alizani kuwa Noah ni kaka yake, lakini alimwambia sio kaka yake, ni boyfriend wake. Wamekuwa wote tokea utotoni, lakini bado hawaishi katika serious love. Siku inayofuata asubuhi na mapema, Tessa anawahi darasani. Si unajua first year tena anakuwa na hamu na chuo na lifestyle yake. Anafika mlango wa kuingia darasani anakutana na mlango umefungwa. Pembeni kulikuwa na kijana aitwaye London, yaani na maana wao ndio wa kwanza kufika kuliko wanafunzi wote. Mara kidogo lecturer anafika na kufungua mlango wa darasa na kuwaruhusu waingie. Basi wanakaa pamoja, mwisho wanatengeneza urafiki wa kawaida. Maisha ya chuo yanaendelea bana. Tessa kidogo kidogo anaanza zoea mazingira. Siku moja wakati Tessa anatoka bafuni kuoga, anashangaa kukutana na mwanaume chumbani kwao. Tena mshikaji kajiachia kwenye kochi kama kwake vile. Baada ya binti kumuuliza kama labda amekosea chumba, lakini mshikaji akamjibu labda binti yeye ndo kakosea chumba, maana hata funguo za chumba hicho anazo. Mara kidogo anatokea Steve na kusuluhisha mzozo kwa kumtambulisha Tessa kwa mshikaji ni rafiki yake, yani best friend. Kwa hiyo kuja pale chumbani ni kawaida na ni kama kwake. Pia akamtambulisha Tessa kwa mshikaji kuwa Tessa ni roommate wake mpya. Basi wakaangaliana kwa dharau huku binti akiwa na macho ya uoga, lakini mshikaji kwake ilionekana don't care yani. Siku zilivyozidi kwenda, binti alizidi kukutana na mshikaji sehemu tofauti tofauti, huku akiwa anaangaliana sana, na mshikaji alikuwa si haba, ni handsome fulani hivi ambaye anadharau, pesa anazo, ila sio mtu wa shobo. Upande wa pili huku Steve alikuwa kila siku anambembeleza Tessa waende kwenye party. Basi siku hiyo binti akakubali, akavaa nguo yake ya mtoko mwenyewe. Ilipofika mida ya usiku akaingia kwenye party. Yaani ilikuwa party ya wanachuo, mziki mnene, nyama choma, bia, misomisondo, mpaka wakina Chino wana mane wapo humu ndani. Tessa ndo ilikuwa mara yake ya kwanza, hivyo bibi Steph ndo alikuwa mwenyeji wake akimtambulisha kwa watu mbalimbali. Mwisho akaenda kuchill katika kundi lao ambalo mshikaji HB naye yupo. Stori za hapa na pale mpaka binti akashawishika na yeye kuonja kidogo, maana wadau pombe shisha zilitawala na kufanikiwa kumshawishi Tessa kuonja. Wakati huo mshikaji HB alikuwa katulia zake tu, hana mambo mengi. Baada ya kuona stori zimeisha, wakaamua wacheze mchezo wa Truth or Dare. Yaani inamaanisha huu mchezo unachagua kimojawapo, kusema ukweli utachoambiwa au kufanya utachoambiwa. Ilipofika zamu ya binti akachagua truth, swali aliloulizwa likamshinda, akaamua kuchagua dare. He, si akaambiwa kisiani na mshikaji bana. Hapo ndipo moyo ulipomshtuka binti. Mwamba hakuwa na hofu, akasimama kumfuata binti ili atimize alichoambiwa, lakini binti alishindwa na kuamua kuondoka eneo hilo. Ilikuwa kama dharau fulani hivi kwa mshikaji mbele ya dau wake, sababu mwamba yeye historia yake anapendwa sana na wanawake na hajawahi kataliwa, so ilikuwa kama fedhea fulani hivi mbele ya kundi lake. Huku upande wa pili binti alipotoka nje alipigiwa simu na Noah, na Noah alijua ukweli kuwa binti ameenda klabu na amekunywa kwa sababu ya sauti yake alivyokuwa akiongea na makelele alivyokuwa akisikika. So Noah naye akamaindi, binti akaona sio kesi, akaendelea zake kuzunguka zunguka mahali pale, maana ilikuwa ni kama nyumba ya mtu fulani hivi. Akajikuta ameingia katika chumba fulani hivi chenye mavitabu kidogo kidogo tu. Mwamba naye akaingia na kumuuliza binti, unafanya nini kwenye chumba changu? Binti alishtuka, ina maana kumbe ni nyumba ya mshikaji bana. Anyway, mshikaji anaitwa Hardin. Wakaanza make story kidogo. Mwamba Hardin akawa anaongea maneno fulani hivi ya kumteka hisia ya binti. Mwisho akajikuta kama wanataka kumaliza hivi walichoishia kule kwenye mchezo, ila binti Loi sita akaamua kuondoka na kurudi chuoni, huku njiani akipokea meseji za malalamiko kutoka kwa Noah. Siku ya pili kama kawaida, binti akaingia zake class. Basi huko na mshikaji wake London hana mambo mengi, stori za hapa na pale, midahalo klasi ikiendelea hadi naye sio poa, yuko vizuri kwenye kujibu maswali klasi. Wakitoka klasi, mshikaji Hardin anamfuata na kuanza kumsumbua binti, ila binti alimtolea uvivu siku moja na kuona huyu mshikaji atanizoea sana. Alimchana live kuwa nina boyfriend, kwa hiyo usinifuatilie. Upande mwingine, binti anaonekana akimlalamikia sana rafiki yake London kwa kuwa mshikaji anamsumbua sana, kwani yeye ni nani? London akamjibu, usichokijua Hardin na mimi ni ndugu na tunaishi nyumba moja. Baba yake ambaye ana cheo kikubwa serikalini amemuoa mama yangu, kwa hiyo tunaishi sehemu moja. Binti akajibu, haijalishi ni nani, hatopata kitu kwangu. Siku inayofuata Tessa na Hardin wakakutana tena kwenye kamgahawa.
Hardin akaamua kumfuata binti na kumwambia, kwa nini tusio marafiki tu na tukaishi kwa amani kuliko kuzozana kila siku? Binti alikubali kwa kuwa na yeye pia alishaanza kumzoea kutokana na drama zao zote za kila siku. Basi mshikaji akaamua mchukue binti ampeleke akamuoneshe sehemu anayoipenda. Binti akakubali. Alimpeleka sehemu moja hivi yenye kamsitu katikati yake. Kuna bwawa zuri safi na maji ya kuogelea. Binti alipapenda, palikuwa pazuri pametulia kabisa. Mwamba akamshawishi binti waingie kuogelea. Tessa akaona sio mbaya, kwa vile sasa ni marafiki hakuna shida. Walijikuta wakienjoy na kucheza michezo kwenye maji wakiwa wawili tu, huku stori zikiendelea. Jini mapenzi hakuwa mbali bana, wakajikuta wanaanza kushikana na kupigana makisi mazito. Lakini kwa upande wa binti alikuwa muoga kwa kuwa vile vitu ndio mara yake ya kwanza, na alikuwa ni bikra, yani nikimaanisha hajawahi kukutana na mwanaume. Hata boyfriend wake Noah hakuwahi fanya naye chochote. So binti akajikuta nazama kwa mshikaji kwa staili hiyo, yani alipagawa kabisa kwa kupewa na kuonyeshwa vitu vingi kwa mara yake ya kwanza ambavyo hajawahi onyeshwa, na ukizingatia jamaa alikuwa handsome, binti ya kuchomoka. Lakini pia binti ya kumficha mwamba alimueleza kuwa anaye boyfriend ambaye anasoma high school, yani hapa tunamzungumzia Noah, ila mshikaji hakujali, yeye ndo kashampenda. Sasa siku moja Noah aliamua kumfanyia surprise Tessa kwa kwenda kumtembelea chuoni. Ilikuwa ni weekend, jioni kulikuwa na party fulani hivi ambapo Tessa hakuwa na jinsi, ikabidi aende na Noah. Hadi alipowaona ilimuuma, ila alikuwa hana jinsi kwa vile binti hajaachana na Noah. Mwishoni ilipelekea Hardin kuanza kugombana na marafiki zake kisa wivu kwa Tessa na kuondoka ndani ya pati hiyo, huku Noah kama aliusoma mchezo hivi kati ya Tessa na Hardin, ila akaamua kupuuzia. Usiku ulipofika, Tessa akiwa amelala na Noah, Landon akamtumia ujumbe Tessa na kumweleza kuwa mshikaji kachanganikiwa huko, amevuruga vitu vya nyumba. Kumbuka Landon na Hardin ni ndugu wa kufikia, wanaishi nyumba moja. Basi binti Tessa akaamua kuondoka usiku huo huo kwenda kwa Hardin na kumwacha Noah kitandani. Alipofika kwa Hardin alimkuta mshikaji kachizika kichizi, anakunywa pombe sababu ya wivu. Binti alimtuliza na kumwambia kuwa Noah kwa sasa ni rafiki yake tu, hajawahi kuwa naye katika mahusiano ya serious. Yeye ndiye alimuonesha nini maana ya mapenzi, so anampenda yeye tu. Mshikaji akakubali. Katika kubembelezana wakajikuta analala pamoja mpaka asubuhi. Binti Tessa na kurupuka asubuhi na kuwahi kurudi chuoni alikomwacha Noah akiwa amelala peke yake usiku mzima. Alipofika akimkuta Noah anamsubiri nje kwa hasira na kumuuliza kuwa ametoka wapi na amelala wapi. Binti katika kujitetea kutafuta uongo, mara ghafla anatokea Hardin kwa nyuma. Yaani mshikaji kumbe alikuwa anamfuata binti kwa nyuma makusudi ili aje kumgombanisha na Noah, maana naye anampenda sana na ana wivu kinoma. Aisee, Noah ilimuuma sana, hakutaka kusikiliza nini binti cha kujitetea, kwa maana picha zima kashaliona mwenyewe, akaamua kuondoka zake, huku binti akiwa amebaki dilema.